Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele.
Mapenzi yamewaumiza wengi, mapenzi yamewafurahisha wengi, mapenzi yametoa uhai wa watu wengi. Hayakuletwa kama kosa, bali watu wamegeuza kuwa maumivu. Yaliwekwa baina ya watu wawili wanaopendana kwa dhati, lakini kutokana na mapungufu ya mwanadamu, mapenzi haya yaligeuzwa kuwa maumivu kwa walio wengi. Wapo walioua sababu ya mapenzi, wapo walioroga sababu ya mapenzi, wapo waliowekeana visasi sababu ya mapenzi. Walioanzisha mapenzi haya kwa furaha na ndelemo walishindwa kuyamaliza ipasavyo. Badala yake walisababisha maumivu kwa wasio na hatia, waliojeruhi ambao hawakupaswa kujeruhiwa, walitoa ahadi za mapenzi na wakashindwa kuzitekeleza. Unadhani mpaka hapa mapenzi ni nini? Huenda upo katika penzi zito hivi sasa, unahisi kama dunia yote ni yako, ukahisi kuwa ulimwengu mzima unafurahia mapenzi kama yako. Ukweli ni kwamba hapana.